Vizuri?
Niko safi.
Bwana, hii jezi kama ya Mamelodi Sundowns hivi bwana, ilivyokaa unyama unyama fulani hivi.
Sana, tunaona wenyewe nyama. Hayati baba wa taifa.
Okay.
Julius Kambarage Nyerere. Hii ni jezi ya ukumbusho sana. Hii ilikuwa imeandaliwa kwa sababu ya kuingia makundi klabu bingwa. Lakini wale Al Hilal ya Sudani habith kabisa wale. Wakatutia kitumbua mchanga.
Hatari. Bwana, moja kati ya mikakati ya Engineer Hersi Said huyu bwana huyu hapa, huyu bwana huyu. Kwenye msimu ujao anakuambia kwanza mna ndoto za kuingia makundi. Alafu baada ya makundi ndio upepo utabadilika pale. Alafu upepo utabadilikaje? Watasajiliwa wachezaji wenye kubadilisha upepo. Ndani yake anatajwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Injinia mjanja yule. Injinia mjanja.
Ah, bwana.
She alishakwambia, yani anakuambia katika sajili zote ambazo nimefanya, usajili huu ni bora kuliko sajili zote ambazo nimefanya. Sasa sajili hizi ambazo unamuona Pacome anageuza watu kama viazi kwenye karai, usajili huu, usajili uliopita unaona kabisa watu wamenyanyasika. She, huu usajili anaofanya sasa hivi, huu ni usajili wa kuleta klabu bingwa barani Afrika, kuleta Tanzania. Ndo ndoto zake. Ndoto yake, na anashauriwa kabisa na rais, rafiki yake kipenzi, rais wa PSG, rais wa vilabu vyote barani Ulaya. Anamshauri, anamwambia ndo nimebeba mimi Ulaya na wewe kabebe Afrika.
Sasa ndo anamshauri msajili wachezaji waliotumika miaka zaidi ya 10 na kitu.
She, moja kati ya vitu ambavyo sisi tunamshukuru Mungu tumejaliwa ni kuwa na rais ambaye kwanza yeye mwenyewe ni scout.
Kina Shabalala.
Sio, umeelewa? Yeye ni scout, Engineer Hersi anaujua mpira yule, anaucheza kabisa jezi namba 10.
Scout yule.
Anaucheza mpira mwenyewe, unagi vitu vyake, hauna nchota maneno hapa. Engineer anaupiga na ni scout na anashirikiana na wachezaji wakubwa barani Afrika. Chukue yule, mchukue yule. She, tunamleta mtu ambaye anacheza Ulaya na kuja hapa. Sasa hivi Watanzania watakuwa wanaona vitu vya Ulaya hapa. Ndio nakwambia Dumbia sikacheza Ulaya. Dumbia chombo ya Ulaya ile.
Kwani Dumbia anataka kuniambia deal done?
Ah, asubuhi tu. Sisi tunaficha mafriji yetu si mabovu. Dumbia yule wa kwao waliokuwa wanagombania wanaona kichaka, yani mtu anajificha kwenye kichaka cha kwamba hatujalipa fedha za Dube. Wao unavyomsema Dube hatujalipa fedha zake, Shabalala milioni 80 na ngapi mmempa?
Kwani nani anadai?
Shabalala? Hujamsikia meneja? Hawawezi kusaini kabla hawajapewa hela zao za msimu ulioisha. She sasa hivi wana hali mbaya, bado kuuzwa tu.
Kwa hiyo Shabalala anadai milioni?
Anawadai, na meneja alisema kwamba wanatakiwa kulipa kwanza fedha ambazo walikuwa wanadaiwa ili dili liweze kusainiwa. Kwa hiyo she tegemea kuona kikosi cha maangamizi. Mimi nawaambia kabisa, wewe umesikia wamemtangaza nani au tetesi? Unajua nchi yetu hii haina siri. Usajili wowote watu wanajua, si ndio? Mpaka sisi tunajua. Mimi mtu wa kwanza kujua kwamba Shabalala kasaini.
Ni wapi tena?
Shabalala mwananchi yule.
Ah, tafadhali kaka.
She, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kosea Yanga kaka.
Shabalala yule anavaa jezi ya kijani. Si hawana hela? Kama una hela tunafanyaje?
Afu nyinyi mbona mnapenda sana kuchukua vitu used?
Sio used. Shabalala yule mtoto mdogo kabisa under 20 miaka 18. She, pale kuna wachezaji wetu tulishawaambia, kuna wachezaji wetu ambao wako pale.
Muda tu.
Wako pale, yani roho ziko kwetu, miili yao iko pale, tukitaka tunachukua.
Kumbe ndio mnajipigia pigia bwana.
Yes, ndio maana tunachukua. Wewe hujajua, kumbe wewe unajua bwana, kuna vitu unajua bwana, unajificha ficha tu. Sisi tunapochukua tuna maana. Tunachukua ili tuwe na msimu mzuri wa kupiga mtu. Hii tumemchukua nani Mkude, tukawa na msimu mzuri tukapiga. Tukamchukua Clatous Chota Chama. Bana piteni hapa, piteni hapa, tumepiga. Na hii tunachukua ili tupige.
Kumbe mnachukua direction.
Engineer anajua kabisa huyu hapa amepiga za kichwa. Bado ana hema huyu anapumua. Kwa anaongeza nyingine tena ya kupiga ili kumaliza moja.
Bwana tajiri ametoka hadharani bwana, anasema huu msimu mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Na jana amemuita kocha Fadlu Davids bwana. Anasema bwana vyuma vitakavyoshushwa ni A list. Wana Yanga tumbo joto sasa hivi bwana. Tumbo joto, ubingwa mtautetea ubingwa.
Tajiri bwana, siku zote matajiri huwa wazungumzi sana. Tajiri maneno yakiwa mengi, wewe ina maana utendaji wako wa kazi uko zero. Umeelewa? Naweza nikakupa vitu viwili ambavyo vinamtoa yeye kwenye imani ya watu wa mpira. Jambo la kwanza, tajiri huwezi kuingia migogoro kwa watu ambao wanaingiza fedha au wanataka kuleta kuwekeza kwako. Umeelewa? Waliwahi Azam kuleta hela bilioni 41.
Tajiri akastopisha akasema hapana, hii hela ndogo. Mimi nahitaji zaidi ya pesa hizi kwa sababu nimefika mbali kimataifa. Akaambiwa sisi hatuhitaji kwa sababu wewe umefika huko. Tunaangalia watu waliokuwa kwenye timu yako wingi, tufanye biashara. Alikataa, fedha hizi sizitaki. Lakini wajumbe wakazunguka mlango wa nyuma wakachukua zile fedha. Tajiri akasusa, kuanzia leo mimi nakaa pembeni. Uongo? Alifanya hivyo. Umeelewa? Hilo ni la kwanza. Wewe unatakiwa kuisaidia timu iingize fedha, sio kukata fedha inayotakiwa kuingia. Kwani Azam anakuja na unalipia kamera zake, unambeba, anatumia usafiri wako, lakini unakataa. Wewe sio mtu wa mpira, sio mtu ambaye unatamani hii timu ifike mbali. La kwanza. Jambo la pili, twende kwenye engo. Wewe kama bosi, sawa, unatakiwa maneno kidogo, fedha sana. Maneno kidogo, yani vitendo viwe vingi. Lakini anakwenda kuzungumza, labda nikuulize wewe, yeye nini kilimsukuma mpaka akajitokeza hadharani akazungumza? Watu wenye ile timu walikuwa wanategemea kuona tajiri atakuja kuambia kuna usajili unatoka sehemu fulani, tumejipanga wakati huu sasa, hatutakubali unyonge, tutafanya 1 2 3, tuaminini sisi, tupeni imani. Tulitegemea kuona vitu hivyo, lakini tajiri anakuja anawapigia hesabu maskini ya Mungu. Watu wengine hawakusoma, wakina Mandala wanapigiwa hesabu ya mabilioni huko. Sasa unampigia bilioni za nini?
Weka hela kaka.
Hizo ulizoweka wewe sawa, na ulizoingiza ziko wapi? Yaani tajiri anazungumzia upande mmoja wa kwake.
Timu kama sasa kama haijafanya vizuri inaingizaje hela?
Na mbaya zaidi mimi nawalaumu sana wale waliompa mamlaka. Hey, shehe, sasa hivi virabu ni brandi.
Si wenyewe.
Ndio nakwambia hivi virabu ni nini? Ni brandi. Anaweka sehemu nyingi sana, amekaa kwenye kila sehemu ya jezi ya watu. Sawa. Labda nikuelekeze kitu. SportPesa. SportPesa kukaa hapa kwenye kifua cha Dar es Salaam Young Africans, mafanikio yake tumeona. Juzi amekabidhi bilioni 200 na kitu. Nyinyi mlikuwa mashahidi pale. Fedha hizi alizokabidhi bilioni 200 na kitu. Kuna bilioni 87, anasema 87. Tajiri anasema ngapi? 87. 87 zipo ngapi kwenye zile bilioni 200 na kitu? Alafu mtu tu amekaa hapa.
Hivi kumbe ile dili ilikuwa ya bilioni 200 na kitu ile.
200 na kitu. Bilioni 200 na kitu za SportPesa zimetoka kwenda kwa Dar es Salaam Young Africans. Sawa. Kuna bilioni, angalia, piga tu hesabu. Hizi 87 ziko ngapi kwenye zile bilioni 200? Yaani mtu tu amekaa hapa kifuani.
Zipo kama tatu.
Alafu jezi ya Yanga ina watu watatu tu. Kuna GSM, kuna SportPesa, kuna Visit Zanzibar. Bas.
Imeisha.
Watu watatu tu hao. Sasa hao watu watatu bana, hii ni safu bora, hii ni safu bora ya ushambuliaji.
Wamegawana mara 10 hao.
Hatari. Hii safu bora ya ushambuliaji. Pale humo kuna Pacome, kuna Mzize, kuna Dube humo humo. Watu watatu tu. Wewe umejaza kila sehemu, faida yake nini?
Bwana, kwa Shabalala wanasema kitawakuta kile kilichokuwa kinawakuta kwa Clatous Chota Chama kile kwamba mnamsajili lakini anacheza Simba.
Pote lea pote. Shabalala tumemsajili mara ngapi?
Mara nyingi.
Kila msimu tulikuwa tunamsajili. Kwa hiyo umefika wakati sasa aje nyumbani. Shabalala familia yote Yanga.
Bwana.
Shabalala ile ni familia yetu, shehe, ndo nakwambia mwili uko kule, roho iko kwetu.
Shabalala ukimkata Simba kabisa yule kaka yule.
Sio yeye tu, mule mule wako wengi wa kwetu.
Ni Mangungu.
Hey. Wewe uoni wamemkosea heshima vijana sasa hivi wanamkuta mpaka chooni, maskini ya Mungu, mzee wa watu.
Anafanyaje?
Anakwenda chooni, wanamfuata kule, wanakwenda kuchungulia.
Anacheka au
Ngungu anakwenda anamaliza haja yake, anageuka hivi anakuta rundo la vijana wanamwangalia hivi. Kuna Mandala, kuna Agisimba, mchungaji, wanaangalia mzee kweli kule chooni kaenda kuchinja kweli hivi au mzee anageuka anawaona, anaumia katika nafsi yake. Yule mzee anafanya kazi iliyokuwa bora zaidi. Nakwambia ukimtoa yeye Mangungu mweke pembeni, wengine wote waliobaki utendaji wao wa kazi ni zero.
Wanamwangusha mzee.
Ndio nakwambia, na naweza nikakutajia list hapa. Unamwona mkurugenzi wa Dar es Salaam Young Africans wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel, mchukue na Ali Shaban Kamwe mkuu wa idara, mchukue Privadinho, Alwatan Baba Shop, wote waweke pale.
Ibrahim.
She, wale utendaji wao wa kazi wa siku 5 ni bora zaidi kuliko utendaji wa makolo wote. Ndio nakwambia she,
Na Mangungu akiwemo ndani.
nakwambiaje, mtoe Mangungu mweke pembeni hao waliobaki, kuanzia huyo aliyempa urais mpaka wengine wote huko.
Huyo Mangungu anatoka.
Hawa niliokutajia, Ali Shabani Kamwe mkurugenzi, Alwatani, Priva, hawa utendaji wao wa siku 5 au 10 au 20 Utendaji wao ni bora kuliko uongozi huu wote uliobaki huku.
Sasa nyinyi
Niulize kwanza kwa nini?
ngoja kwanza nitakuuliza kwa nini mnaibomoa Yanga kwa kuwachukua kina Shabalala kina Chama, halafu bado klabu yenu inawaandikia barua Simba eti wacheze kwenye mchezo wa Simba Day? Kweli mnatafuta nini?
Ulishaambiwa wao ni wakubwa.
Kumbe wakubwa kwenu
Wao ni wakubwa katika renki za mpira barani Afrika. Wako nafasi ya 5 ujue. Sisi tuko nafasi ya ngapi?
ya 10 na kitu huko.
Sasa kwa hiyo sasa tunachotaka kukifanya sisi ni kuhitaji kupata experience. Yaani tunahitaji uzoefu. Tupate tukipimo, tujipime kutoka kwao.
Sawa sawa na Dullah Mbabe kupigana na
Lakini bwana Shomari usiende mbali au Dennis Mkane. Ngumi ngumi ya kokoto. Sana kupigana ngumi ya kokoto. Kwa hiyo tunapokuambia hivyo tunahitaji kujipima kutoka kwao, tunahitaji kweli. Na ndio maana Ali amesema, Ali yuko kazini ujue. Ndio maana nimekuambia utendaji wa Ali na mwenzake ni bora zaidi kuliko viongozi hao wengine wote.
Tupe sababu.
Sababu ni kwamba angalia Dar es Salaam Young Africans, viongozi hawa waliowachagua kuwaweka pale, utendaji wao wa kazi ni wa spidi ya hali ya juu. Angalia idara ya habari kushirikiana na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Wameandaa kitu kinaitwa tofali la ubingwa. Wanayanga waende wakakate tofali lao la ubingwa 24,000, si ndio?
Kadi ya wanachama
Kadi ya wanachama 24,000 waichangie timu yao. Hebu nikuulize wewe, taarifa iliyotoka ndani ya siku 5 imeingizwa milioni 100 na ngapi?
100 na kitu
Milioni 100 na laki 8 na kitu huko.
nakimbilia huko 200 150 huko.
Umenielewa? Sasa kama ndani ya siku 5 chini ya uongozi wa Ali Shaban Kamwe na mkurugenzi, siku 5 milioni 100 na kitu, uongozi wao huu hapa, rasilimali watu ya kwao ambao ina wanachama watu, mashabiki wengi sana hapa, wameingiza bei gani?
Lakini wao si mnaona matokeo yale ya kuchangishana mpaka wakajenga ukuta kule Bunju.
Namna, ngoja nikwambie, na hili nataka niwasaidie tu. Kitu pekee ambacho wanatakiwa kuhoji, kwanza wanatakiwa wahoji mapato ambayo yameingia kupitia kwa mwekezaji tajiri wao. Ameitumia jezi muda mrefu, ameweka matangazo mengi, ametoa bei gani mpaka sasa hivi? Atoe mchanganuo kama aliotoa ule wa bilioni, awaeleze ametoa kiasi gani. Aidha Mangungu ajitokeze awaambie tajiri ametoa kiasi kadha wa kadha wa kadha mpaka sasa hivi. Lakini jambo lingine, wanatakiwa kwenda kuhoji wale wapangaji waliowanyima wao haki ya kuwa wanakwenda hata kutembelea makombe yao ya miaka ya 90 yaliyoko ndani pale. Wale wapangaji wanalipa kiasi gani na fedha zao za malipo ziko wapi? Kwa nini hawajawahi kupewa mrejesho kwamba klabu yetu jengo lake tumepangisha na wapangaji wanalipa kiasi kadha wa kadha wa kadha kwa mwaka, kwa miezi 6, na mpaka sasa hivi tuna kiasi kadhaa. Leo hii hawana haki hata ya kwenda pale. Unakwenda kuona wapi? Kuna jambo lolote wanaenda kukaa wapi?
Hata kama nyinyi mkipangisha pale mtokuwa na haki ya kwenda.
Na hatuna uwezo wa kupangisha sisi, hatupangishi. Tunapangisha vipi na kati ni sehemu ya wananchi, watu wakae wajiachie? Nyewe wenyewe mashahidi mmekuwa mnakuja hapa. We Morris umeenda lini kwenye jengo lile pale ukaangalia hata vikombe vyao vya miaka 90? Kwa wanatakiwa waangalie, wapambanie haki ya timu yao. Ni wakati sahihi tajiri naye, mimi ni mshauri tu tajiri. Ni wakati sahihi wa wewe kuachana na hiyo timu. Fanya shughuli zako.
Na mimi nilikuwa nataka nikwambie mshauri tajiri.
Tajiri mimi namshauri achana na hiyo timu. Kwanza watu wenyewe wanakuzeesha. Uone tajiri kazeeka. Tajiri ana mvi yule.
Tajiri kijana wewe.
Hamna kijana pale. Yule kumi la mwisho mimi nakwambia.
Bleach ile tu.
Kumi la mwisho sio bleach ile. Kumi la mwisho. Unajua kumi la mwisho?
Tajiri handsome yule.
Kumi la mwisho mwa kazeeka. Angalia, nenda kamwangalie tajiri. Tajiri namna alivyozeeka, afu kamchukue na Ngungu boy. Yaani hapa muweke Mangungu, hapa muweke tajiri, afu nenda nao pale. Uone nani anazeeka. Nani ambaye unamuona kabisa kazeeka?
Wewe unataka kuniambia Mangungu mitano tena?
Mitano tena. Mangungu mitano tena. Wampe. Mimi nakwambia mimi nimemuomba rais huyu hapa Engineer Hersi. Nimemuomba. Rais, utakapotaka kuachia madaraka baada ya kutupa mafanikio ya ubingwa klabu bingwa barani Afrika na kuomba ukiachia, tupe nafasi sisi tuende tukamsajili Mangungu atuongoze Yanga. Ngungu boy. Mtu yule. Sasa shehe, jiulize kitu kimoja. Watu wanaenda kumuandama Mangungu. Shehe, Mangungu ndo anayesajili?
Ndio mwenyekiti kaka.
Ngoja nikwambie, wao wameshaamua kumkabidhi mwekezaji mamlaka ambaye ana asilimia 49, unampa mamlaka kuliko wewe mwenye asilimia 51. Shehe, niambie, tangu wamemweka mtu wa usajili pale wameshinda lini kikombe?
Kikombe gani wamechukua chini ya uongozi wa wale watu wa kusajili?
Si waliwabomoa nyinyi kwenye ngao ya jamii ile Tanga ile.
Nisikilize, tajiri amechukua kikosi. Tajiri anasajili. Anachukua fedha, anaipa kamati ya usajili, ambayo kamati ile iko chini ya nani?
Ya mwenyekiti.
Kamati ile ya usajili yupo yule mwamba yule hapana, na wamemrudisha sasa hivi, nani anaitwa?
Nani huyo Magoli?
Magoli yupo, Magoli yupo, kina Try Again, hawa ndo wanahusika. Wao ni wako upande wa nani? Yaani tajiri anachukua fedha anawapa watu wa 49 wa kwake. Wao watu wa kina Mangungu na kundi lake huku wanaishia tu kusikia tu bana, kuna mchezaji anaitwa Conte tunamleta, kuna mchezaji anaitwa Ngoma yuko Kongo tunamleta. Yaani fedha hazipiti kwao, ndo ugomvi mkubwa uko hapo. Tajiri akitoa fedha zinapita upande wa 49. Huku 51 wanaishia kusikia tu kupewa taarifa ya makaratasi, na wao wanataka fedha wazione, walau waokote okote kidogo.
Hawalipi kadi ya wanachama. Sasa wanapataje hela kutoka kwa tajiri?
Ndo hapo ndo mmoja kati ya mambo ambayo niliwaambia wahoji. Wao wanatakiwa kujua kwanza hatima ya wanachama.
Unahoji nini wakati wewe mwanachama uchangii chochote?
Sasa si ndio maana nakwambia, si umeona kama kina Mandala wanapiga kelele? Wanakwambia oh, mkutano mkuu au mkutano mkuu ukishaitwa Mandala anaingia. Dr. Mohamed yule pale anaongea sana, yule anaingia kwenye mkutano.
Sio wanachama.
Wewe sio mwanachama, unaingia wapi? Kitu mnachotakiwa cha kwanza kupigania ni kupigania haki ya nyinyi kuichangia timu yenu. Ndio maana nilikwambia tajiri ni miongoni mwa watu ambao wanaikandamiza ile timu, kwa sababu kwanza ungefungua milango ya klabu kuingiza fedha kupitia watu wake. Sio, umeelewa? Pitia watu wako, fungua milango, watu waanze kuchangia timu yao. Kama Yanga kwa muda wa siku 5 milioni 100 na laki 8 na kitu she, wanatakiwa kupigiwa makofi sana viongozi wetu wa Yanga.
Hicho ni kipande kimoja cha buza tu.
Kipande kimoja cha buza tu. Bwana wewe jamaa wewe. Tena buza kwa Lulenge. Kipande cha buza kwa Lulenge pale.
Wamegawana gawana wametoa hiyo hela.
Milioni 100. Wewe una rasilimali watu hutaki kuitumia. Wewe hufai kuwa kiongozi. Kiongozi bora anatakiwa kwanza awekeze kwenye rasilimali watu. Tajiri amekuja pale kwa sababu kuna watu. Angesalia Ashanti kule, angesalia African Lion, lakini amekuja kwa sababu kuna rasilimali watu. Ukiwa kiongozi bora na mwenye tamaa ya mafanikio kama Engineer Hersi, nenda kawafanya hawa rasilimali watu kuwa sehemu ya kuikuza klabu ipande juu. Wewe ni klabu bora, wewe uko Afrika uko namba za juu, uko nafasi ya 5, lakini kwenye utendaji wako hapa chini hamna kitu she. Unashindwaje kuzitumia rasilimali watu hizi kuingiza fedha ya klabu? Tunakuja kuangalia kwamba ni kweli tajiri anahitaji kufunga misingi ya fedha ya wanachama kuchangia timu yake ili hawa watu wafe njaa wamtegemee yeye. Sio kweli. Fungua njia ili wote mpate, klabu ipate, wewe upate. Na ndio maana unaona hata upande wa juu wa wanaotuongoza hawataki kuwafungulia milango. Kwa nini? Kwa sababu vitu walivyoviweka mule havistahili, havina haki kwa hao wenye asilimia 51.
Okay.
Hey, kwa kiongozi anatakiwa anyoke, afanye kazi kwa uweledi. Ni waombe tu washikamane na Mangungu. Mimi nina siri nyingi, Mangungu ameanza kufanya kazi. Ndio maana unaona, mimi nakwambia ile pressure unayoiona tajiri anatoka anaenda kusoma fedha alizotoa, ile ni pressure ambayo Mangungu kaitengeneza. Bana, umefika wakati tuachie timu yetu. Wewe una hela siku wapi utoi? Wachezaji wanalalamika hela siku wapi? Oh, mimi nimeshatoa mabilioni sijui na nini. Umetoa. Ulizoingiza? Hamna.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.